Mheshimiwa Hadija Taya, jiandae Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni, jiandae Mheshimiwa Francis Ndulane.
Mkono hoja. Asante sana.
Kwanza kabla ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu
Ndio wewe au?
kwa kunipa uhai, kunipa afya. Leo hii nimesimama hapa kuchangia masuala ya elimu juu ya watu wangu ambao wamenileta hapa bungeni. Kwanza naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sana sana sana. Mama, jana tumekusikia umezungumza kama mama, tena mama yule ambaye ana viakiba vyake, yuko tayari watoto wake wale hata ugali na mlenda kuliko kushinda na njaa. Kwa hiyo tayari tumeona namna gani mama anaguswa na Watanzania na wanyonge, na tunakupongeza sana mama, tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini naomba nichangie leo kwenye hii elimu sayansi na teknolojia juu ya masuala ya vipaji. Mimi ni muumini wa vipaji. Kwa sababu nimepata kipaji changu. Nilikuwa na kipaji lakini nimeendelezwa kupitia shule ya msingi. Nimesoma, nimefanya band, nimefanya kwaya, nimeimba, yani nimefanya vitu vingi sana, mashindano ya kwaya, ya band, yakanijengea uwezo. Kwa naamini kabisa Wizara ya Elimu ikiangalia namna hii ya kuweza kukuza vipaji vya watu, leo hii tusingewapata kina Diamond, kina nani, kwa sababu ya ile shamra shamra za shuleni zile za mashindano ya waimbaji ya nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini sio kipaji kimoja tu tunaweza tukavipata shuleni, vipaji vingi tu. Tunaweza tukatengeneza watu wengi tu, wacheza mpira, michezo, everywhere. Kila sehemu tunaweza tukapata watu wa kuweza kuwakilisha hii nchi, lakini pia kuinua uchumi wa hii nchi yetu. Kwa mimi ni muamini wa vipaji, kwa sababu pia itaacha haya mambo ya kukaa vijiweni, kuvuta bangi, kuvuta unga, panya rodi. Vipaji vitakuzwa kimaadili zaidi. Tutaona kabisa umuhimu wa vile vipaji ambavyo tunavitengeneza kuanzia chini mpaka kwenda juu. Kwa hiyo naiomba wizara hii iangalie hilo, kurudisha mambo ya muziki shuleni, mambo ya mipira, michezo na vitu kama hivyo. Cha pili naomba nichangie juu ya masuala ya elimu, lugha. Naomba nichangie lugha ya alama mashuleni. Juzi nimesema tunahitaji lugha ya alama mashuleni, ni muhimu sana. Tunafahamu kabisa lugha ni mmoja wapo ya sehemu ya mawasiliano. Hatuwezi kuelewana kama hatutumii lugha ambayo tunaweza tukaelewana. Naomba tu niulize wabunge leo hii, wabunge nyinyi humu ndani mnawakilisha wananchi, watu wenye ulemavu huko chini katika majimbo yenu. Hivi ni wangapi humu ndani mnafahamu lugha ya alama ya kuwasiliana na viziwi? Wangapi? Ni wachache sana, kama yupo basi mmoja, wawili au watatu. Mimi mwenyewe sifahamu lugha ya alama na huwa najisikia vibaya sana. Kwa hiyo ningeomba wizara pia ilete semina hata ya wiki moja, tufahamu, tujifunze lugha ya alama, tujue numbers, tujue basic vitu, yani vitu basic ambavyo vinaweza vikatusaidia kuwasiliana na hawa watu, wasijione kama wanatengwa. Leo hii mpiga kura wako akija kwako anataka kuzungumza na wewe, hawezi kuzungumza, na gharama za mkalimani ni kubwa sana. Hawezi kumudu muda wote akatembea na mkalimani ili akuelezee shida zake. Kwa hiyo tunaamini kabisa watoto wetu mashuleni wakianza kujifunza lugha ya alama, ina maana hata watu ambao wamezaliwa wana ulemavu wa kutokusikia tayari itawasaidia wao. Kwa hiyo naomba serikali iangalie hili, ni muhimu mno mno, ni muhimu sana. Cha mwisho naomba nichangie juu ya masuala ya elimu jumuishi. Tunafahamu tuna walimu katika mashule ya elimu jumuishi. Tunafahamu kwamba hawa walimu wengine ni wachache mno, lakini wengine pia wamespecialize kwenye area moja, lakini sasa kwa sababu tu ni walimu wa elimu jumuishi wanaenda mashuleni wanamfundisha kila mtoto ambaye ana matatizo ya ulemavu. Hapana. Tunatakiwa tujue kabisa huyu mwalimu amespecialize kwenye viziwi peke yake, huyu mwalimu amespecialize kwenye ulemavu wa akili, huyu mwalimu amespecialize kwenye area hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo tujue namna gani hawa watu wanaweza wakatusaidia, tuongeze walimu ambao wamebobea sehemu mbalimbali ili tuweze kuwafunza hawa watu na vile vile kuwatengenezea mazingira mazuri ya wao kuishi katika hii dunia. Naomba nimpongeze mama katika area moja, ameongeza vyuo. Vyuo vya watu wenye ulemavu sasa hivi vimeongezeka. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema vyuo vilivyoongezeka, kuna Singida, kuna kesho kutwa tunaenda kuzindua Tanga. Hii tayari ni hatua nzuri sana ambayo serikali imefikia. Sasa hivi vyuo tuvitumie, hivi vyuo viende kuamsha au kuondoa umaskini wa watu wenye ulemavu.
Tuwatengenezee elimu, lakini pia tuwape nyanja tofauti tofauti, tuwatengenezee ubora na uwezo ambao wanaweza wakafanya. Hivi leo hii mnaonaje serikali mkafundisha hawa watu wenye ulemavu ambaye yeye labda hawezi kutembea, tukamtengenezea bahasha, kutengeneza tu hii bahasha, bahasha tu hizi, alafu leo hii tenda za hizi bahasha tukazichukua kwa watu wenye ulemavu, ndio tukawa tunawalipa wale watu wenye ulemavu. Hauoni kama tutakuwa tumewasaidia hawa watu wenye ulemavu eh? Kwa hiyo naomba serikali itafute namna gani ya kuondoa umaskini wa watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu ni masikini sana. Naomba nizungumze, ni masikini sana. Kwa sababu kama mtu tu ana miguu yake na mikono yake na maisha ni magumu, fikiria mtu ambaye hana miguu, hana mikono, hawezi kusikia, ni namna gani ambavyo anaishi, au na wale pia familia ambayo inawalea wanashindwa kuwalea vizuri. Kwa hiyo naomba serikali inapokuwa inafikiria mambo yake ya kimaendeleo, mambo ya kielimu, iangalie sana kundi hili, ni muhimu mno. Na mimi ni sauti ya watu wenye ulemavu hapa bungeni. Ninaomba nitazungumza kila siku na mtanichoka, lakini naomba serikali iangalie namna gani ya kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu. Kwa kusema hayo machache, naunga mkono hoja, nashukuru sana. Asante.
Asante.